Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule ameagiza kutekelezwa kwa sheria ya uvunjaji wa ukuta uliojengwa kinyume cha taratibu wa mpango miji katika eneo la Mwananyamala A baada ya kujiridhisha kupitia wataalamu wa ardhi ujenzi huo umefanyika kinyume cha sheria ya mipango miji. Taarifa kamili inafanua zaidi.
Sasa kwa mujibu wa michoro hii, kwa mujibu wa hati zenu, huyu ana hati na nyinyi mna hati, mpaka wenu ni huu. Sawa? Ingekuwa mambo yote hayana shida, huyu hajajenga, wewe hujajenga, wala isingekuwa shida. Shida ni kwamba wote mmesogea mpaka kwenye mpaka.
Ungeishi kama zamani.
Akizungumza katika eneo hilo la Mwananyamala ambako wahusika walipewa notisi ya kuvunja na kugoma kutekeleza agizo hilo, amesema ramani na hati yao ya umiliki wa eneo hilo imeonyesha wazi kuwa kuna ukiukwaji wa sheria, lakini wahusika wamekuwa wakaidi na kutumia mitandao ya kijamii kusambaza taarifa chonganishi na zisizo za ukweli.
Tupo kwenye utekelezaji hapa.
Tunatekeleza, lakini mimi nimesema mimi nitaleta mtu wangu wa kupima mpaka.
Sasa bahati mbaya unakataa hata kile ambacho kimefanyika, ambayo hiyo sio sawa.
Sikubaliani ndio kuambiwa mimi mpaka yangu ni uchochoro hakuna, hiyo ndio nakataa.
Sawa. Sawa, sisi hatuwezi kukuzuia.
Nitaleta mtu, unasikia, atakuja kupima mpaka.
Uchochoro hamna kwa ajili yeye kashaunganisha na sisi, ndio maana uchochoro hamna.
Hawezi, inaonekana hata akitoa bikoni,
Lakini mwanzo uchochoro ulikuwepo.
Kwa hiyo mkurugenzi, hapa ili kumaliza mgogoro tusimamie taratibu za kimipango miji, taratibu za kisheria za matumizi ya ardhi.
hata akitoa bikoni inaonekana tu.
Kila mmoja azingatie. Tusipofanya hivi, migogoro ya ardhi itaendelea, malalamiko yataendelea na mengine hayatakuwa yenye msingi wowote. Na tukifanya hivi, wengine watakuwa wanaonewa, jambo ambalo si sahihi
Hata hivyo, licha ya kutoa hati hiyo ya umiliki ikionyesha mpaka wa ujenzi usiofuata sheria, wamiliki hao wa nyumba Bwana Majid Khan pamoja na mkewe Shahin Khan waliendelea kupinga kubomoa kwa madai kuwa sheria zinazowataka kubomoa zimekuja siku za hivi karibuni na wao walijenga tangu miaka ya 70.
Wabomoe wote, ndo nitakuja kubomoa mimi. Na waomba tuelewane kibinadamu. Hizi nyumba wakati zilijengwa, nyie hata kuzaliwa hamjazaliwa na sheria mlikuwa hamujui itatokea nini. Wakati ule wangekuwa umekataza tusingejenga hivi, lakini hii sheria mmekuja kuitoa mwaka gani mimi sijui, kwa ajili mimi sifanyi kazi ya ardhi. Unaona, lakini sheria ilikuwa hamna, ndio maana watu tukajenga na wizi ukapungua, tulikuwa tunaibiwa.
kwa
Leta
Uliacha
kisheria.
kupima mpaka,
kiporo baba yetu, lakini wewe umekuja
Sawa, we pima.
nitaleta watu, alafu hiyo ripoti nitakuletea,
kuyamaliza.
Sawa, we pima.
nitamletea na huyu dada kwake kule ofisini kwake aone.
Sawa. Haya, sawa. Unapima lini?
Eh?
Hatujui bado.
Unapima lini?
Nitakwambia namba ya simu sinayo,
Sawa.
Kupima sinatakiwa pesa.
nitakupigia.
Tunatafuta pesa kwanza,
Nitakupigia.
Sawa.
tutapopata.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Hamis Suleiman kwa taarifa hiyo. Jamii imetakiwa kushiriki kikamilifu kutoa taarifa za matukio ya uhalifu.